Asalaamu calaykum MABSA family, waa idin salaamay. Xilligii roobka waad ogeedeen wadadii kasoo galaysay ee Mombasa Road ee aadaysay dhanka deegaanka ee shirkadda MABSA dhulka ka haysay, waxay ahayd aad baa looga rafaadsanaa, dhib baa jiray, gaaridii ma soo geli karin. Roobka xilliga roobka markuu da'aba wadooyinka way iska qodmayeen. So marka MABSA waxay go'aansatay, maadaama mar walba aan ka talino danta guud ee bulshada, haddii ay noqoto bulshada aan u adeegnay iyo weliba bulshada aan hadda ku dhex nool nahay, aan Konza nagu soo dhaweysaan u imaanay inaan dantooda ka talino, anagoo iskaashanayno dadka meesha degan ee community-ga iyo weliba MABSA, iyadoo weliba MABSA percentage ugu badan ay ka qaadatay, sida hadday noqoto in carradii la keeno, gawaaridii wadooyinka hagaajini lahaa lagu deeqo iyo weliba saliidii, wax walbo MABSA ayaa u istaagtay oo iyadoo isgarabsanayaan dadka deegaanka. Laga soo bilaabo Lake Oil ilaa Phase 19 lasii dhaafo, hadda ciriiri ma jiro, iyo weliba haddii aad gaari yar wadato, haddii aad gaari weyn wadato, dhib dhan lama kulmaysid. And within 3 minutes ayaad Lake Oil inta aad kasoo gasho waxaad ku tegaysaa Phase 19. Waadna qiyaasi kartaan wadada sida loo nadiifiyey, loo hagaajiyey. Waxaana mudnaanta leh MABSA iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya. Macaamiisha ayaan mar walba u adeegnaa. Gawaaridii aan idiin soo gadnay hadda shaqadoodii ugu horreysay iyo weliba shaqooyin badan oo soo socda ayaan kusii qaban doonaa anagoo iskaashanayna dadka deegaanka. Mar walbana waxaan danaynaa inaan dadka wax kusoo kordhino, meesha aan ka gacan qaban karno aan ka gacan qabanno. So Dalxaan soo dhaweynayaa iyo weliba Boosi oo hadalka sii wadan doona.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena. Leo tuko Konza City, niko na CEO wa MABSA Group Agency Limited na wakubwa wa community ya Konza. Tulikuwa na shida ya barabara kuanzia Mombasa Road hadi kuingia hadi Phase 19. Leo tuko na wakubwa, nataka kuwauliza maswali machache. Mkubwa, karibu sana.
Asante sana.
Tuko na nani hapo?
Naitwa Richard Ukwala. Richard Ukwala ni mmoja wa watu mkubwa wa watu wa community. Juzi hii wiki yote tumeshinda hapa kutoka kwa Lake Oil mpaka Kalanzoni shule huko ndani tukitengeneza hii barabara kama community na MABSA kupitia kwa Habdi tulikuwa na yeye tukashirikiana pamoja, tinga yake tukachapa kazi hiyo karibu wote wiki mzima, na tukafurahia sana. MABSA ni watu wetu, wamekuwa majirani wa kisawasawa, na tunaona tukiendelea hivyo bila changamoto tutaenda sawasawa.
So ni swali moja nilikuwa nakuuliza, tangu MABSA imejoin hii area Konza, mumeona mabadiliko gani ama mumeleta faida gani ama shida gani? Ndio tulikuwa tunadai kujua kidogo.
MABSA kuingia huko, kwanza alitengeneza kiwanja ya mpira, vijana wetu wote badala ya kwenda kwa soko kutembea tembea ovyo ovyo, wote wanacheza hapa na anaweka mpaka tournament na barabara sana sana, akiingilia kwa barabara tunashirikiana na yeye na tunaona hiyo italeta maendeleo.
Asante sana. Rudia.
Majina ni Bramwell Ngulfai Munyao. Mimi ni mmoja wa hii community, tunashirikiana sana na MABSA miaka kama 5 hivi, na this last week yote ametupatia tingatinga yake, tumefuel, amefuel, ametupatia tukatengeneza barabara. Kwa njia zake amefadhili tinga, tumetengeneza barabara from Lake Oil to Kalanzoni na tunashirikiana na yeye, anapatiana giving back to the community. For one, alianza na tournaments, tumekuja barabara na naona akiendelea vizuri, so we are target, tunaona ana target kuinua hii area, so tunafurahia sana. Karibu.
Chema, nilikuwa nakuuliza nyinyi kama wakubwa wa Kalonzeni Konza, mkishikana na MABSA mna expect nini? Mna expect kama nini iongezeke hapo Konza?
Kivyangu venye najua MABSA for the last 5 years or 6 years, kivyangu naona venye tumeanza na venye tumefika, we are expecting more. Hata alituahidi ata sponsor watoto shule, walemavu ataingililia, so we are expecting more. Juu tuna akona roho mzuri na sisi tunampenda, atuachilie nyuma, tukimwambia ana chip in. Hana mashida mingi, roho safi.
CEO, nilikuwa nakuuliza swali moja, tangu umeingia Konza umepatana na machema na hapo pia wao wanakusifu, tunaona sana. Tulikuwa tunakuuliza umepatana na mashida gani, ma challenges, umefurahia nini na ulikuwa unataka nini ibadilishwe?
Mwanzo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni nyote kwa MABSA Group Agency Limited. Waswahili wanasema chema chajiuza, mbaya chajitembeza. Kama MABSA Group Agency Limited, by the way, as personally, Konza tumekuja na Abdi Hakim. Wakati tuliingia Konza, hii mabadiliko sahihi mnaona yote hatukuwa nazo. Alhamdulillah, since 2018, 19 mpaka sahii tukiangalia kuna a lot of difference. Wakati tumekuja hapa, watu wengi walitukaribisha, walitupokea na mkono miwili yote, na tukakuwa leo majirani na brothers and sisters. Bramwell na Richard wote walikuwa hapa. Kuna wengine bado leo hawakuweza kufika kama community. Then kampuni ikiingia pahali popote pale lazima afanye kitu inaitwa giving back to community. Venye walivyosema, tulishika hapa tournament 2025 June, Kalonzoni wakakuwa number 2, team Isiolo wakachukua kikombe. Hiyo siku kuna watu wengi walikuja hapa, tukachinja ng'ombe. Bado kuna shule ingine sasa iko hapa upande hii, jina ndo sikumbuki, Urieni. Wame request watengenezee choo yao. Majaliwa soon tutawajengea hiyo choo inshallah. Remember, ukikuja kwa community yote lazima ukuwe part of them. Ile shida wako nao vile unaweza tatua lazima uangalie. Then vile wametukaribisha na roho safi, na sisi tukaamua kama MABSA Group Agency Limited tushikane pamoja, tuendelee pamoja. Hii barabara sasa hii mnaona from Lake Oil ukienda mpaka Kalonzoni, kwa hiyo mlima yote sasa hii imekuwa highway. Hata sometime kama uko na gari ndogo ama kubwa, hata ufeel ina fly kama tuko kwa lami. Hiyo nashukuru bado community yetu, na naweza sema leo hakuna shida tumepatana nao. Shida kwanza Mungu atuzuie. Kuna labda watu wanaweza kosa kuelewana, but kama kuna communication kila kitu iko sawa. Sijaona any problem because ni watu wazuri walitukaribisha hapa. The first time nilikuja ilikuwa 2016 with the help of Hakim upande wa Aimi, then tukakuja Malili, tena upande wa Konza. Naweza sema leo, since I'm still young, yeah, sijui mengi lakini the little nimework na community wa hapa, they are the best na wametukaribisha, na sisi tukaamua giving back to them, kwa sababu bila community hakuna pahali tunaweza endelea. Tumewapatia kazi nyingi. Leo hii shamba mnaona yote over 500 acres in Konza, wenye wamekata, wenye wamejenga, wenye wametengeneza barabara, wote ni community hapa, kwa sababu bila wao hatungepata hii shamba yote, na walitukaribisha vizuri, na sisi tunasema pongezi, thank you. Then tunawasaidia kwa namna tunavyoweza. Remember, narudia mara ya pili, kazi tunafanya sio for marketing, ni ile kazi community inataka from sisi, and we must do it because giving back to community is part of the work of any company. Kuna company wengi hawaelewi hiyo kitu, and also bado kutoa ni roho, si ati unatoa tu. Unaweza ona mtu anaweza toa kitu lakini ndani yake inaweza kuwa na chafu. Lakini kwa MABSA Group Agency Limited, hii mali leo tuko nao, mbeleni hatukukuwa nazo. Mungu ndiye ameturahisishia, community wametukaribisha, client wetu wametufikisha hapa. Then lazima wale ambao wametukaribisha na mkono miwili, tukasema tuwapatie na mkono manne, wacha niseme hivyo ndio wafurahie. Nasema shukrani, na hii barabara sasa tumetengeneza alhamdulillah, na bado kuna mengi yatakuja inshallah. Karibuni nyote kwa MABSA. Kumbuka MABSA ni yako, MABSA ni yangu, MABSA ni yetu yote.